Hussein, mpiga picha Zanzibar.
Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Amina Salum Ali juu ya mfumo huo amesema lengo ni kuhakikisha bidhaa zinazoingizwa nchini zinakidhi matakwa ya viwango husika kabla hazijasafirishwa kutoka nchi za nje. Amefahamisha kuwa mfumo huo uitwao PVOC ndio utakaotumika hivi sasa ulimwenguni kote kwa kukuza biashara pamoja na kuondoa makontena bandarini na kumlinda mlaji.
Lengo kuu la kuanzishwa taasisi hii ni kuhakikisha kuwa Zanzibar inakuwa na viwango kwa ajili ya bidhaa na huduma pamoja na kusimamia ubora wa bidhaa na huduma hizo.
Waziri Amina amewataka wafanya biashara kutumia mfumo huo, kwani mfanyabiashara yoyote ambaye bidhaa yake haijakaguliwa na mfumo huo atalazimika kulipia faini ya asilimia 15 na gharama za mzigo alizoingiza.
PVOC ni mfumo wa ukaguzi, uhakiki na udhibiti ubora wa bidhaa zinazotoka nje ya nchi kwamba zinakidhi matakwa ya viwango vya kitaifa au kimataifa kabla ya kuingizwa nchini. Mfumo huu unatumika ulimwenguni kote kwa kukuza biashara pamoja na kuharakisha uondoaji wa makasha ya bidhaa salama na zenye ubora bandarini na hatimaye kuwalinda watumiaji.
Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.